Bwana, kidogo kuna ulozi ndani ya klabu mule.
Mimi sijasikia.
Hujasikia hilo mzee Kibuyu?
Kuna ulozi wa nini sasa?
Kuna ulozi mule ndani.
Wakati yeye yuko kwenye klabu pale, yeye ndo alikuwa mfungaji mzuri na alikuwa mfungaji bora.
Ndio. Ndio.
Ina maana alikuwa anafungiwa mota mguuni.
Kasema kachoka na majini.
Kachoka na majini wapi? Wapi?
Ndani ya klabu mule kuna majini ndani ya klabu.
Mbona anataka kurudi? Kwenye Simba wewe unarudi unaenda kufanya nini?
Simba si hizo tutetesi kwamba wapinzani.
Nasemaje? Nasemaje? Wewe mimi nyumbani kwangu nafuga majini. Unarudi tena unakuja kufanya nini? Unataka bwana babu mimi nataka nipe kile chumba tena, nipe kile chumba, unakuja kufanya nini na mule kuna majini? Hizo ni mazungumzo ya watu, lakini mimi nasema Mayele hajatamka.
Tumeona kwenye peji yake ya Instagram kama utakuwa unafuatilia kidogo.
Akasema kwamba Yanga kuna majini, alisema.
Kwamba mashabiki wa Yanga mnamwekea sana chuki na mnukuu Mayele alichokizungumza kwenye peji yake ya Instagram. Kwamba alisema kwamba yeye kaja Tanzania kaja kucheza mpira tu na yeye sio Mtanzania ni Mkongo. Yeye lakini kwa nini mashabiki wa Yanga mmekuwa mnamwekea sana chuki?
Ya nini?
Kwa nini?
Ya nini? Chuki ya nini?
Ndio yeye mwenyewe alivyosema hapo, kwa nini? Lakini baadaye akaja akadhihirisha.
Hamna, kwa sababu sikiza nikwambie. Baadaye akaja akadhihirisha.
Akadhihirisha kwamba Haji Manara alimjibu kwenye peji yake. Akamwambia Mayele, tunaomba ndugu yetu uifute hii, sio vizuri kuiweka hewani. Mayele akamjibu Manara akamwambia nawajua sababu wote ni mashabiki wa Yanga, sababu alisema kwamba hao wanaofanya hivyo ni mashabiki wa Simba kutoka kukuchafua, sio mashabiki wa Yanga. Kajibu akasema nawajua na nimechoka na majini yenu.
Sasa mimi ninachozungumza nisikize kwanza nazungumza.
Ndio.
Mayele kuondoka Yanga sio kwamba kaondoka kwa nguvu. Yanga wameshindwa kumpa hela anayoitaka.
Ndio.
Na yule kazi yake ni mpira.
Ndio.
Umri ukishapita basi tena hatochukuliwa na mtu. Sasa kama amepata sehemu, umeona kuna uwezo wa kwenda yeye kucheza mpira akapata hela, lazima aende. Kwa mfano nakupa wachezaji wengi wa Uingereza mpaka Spain wamehama sasa hivi wako Uarabuni, wanafuata nini? Tena wachezaji yani maarufu.
Wamepata hela. Tunaona Cristiano Ronaldo, kina Sadio Mane, wale wote wameambia mpunga mwingi.
Wengi tu hao unawataja wengi wamefuata nini kule? Pesa.
Ndio.
Sasa yeye alitaka pesa. Jamani, mkitaka mimi kunibakisha nipeni kiasi fulani, kwa sababu hicho mimi ndio kitanisaidia kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi kazi yangu mpira.
Ndio. Kwenye maisha yao. Ndio.
Yanga wameshindwa. Sasa kama wameshindwa, si wamemruhusu kaenda?
Nenda yeye.
Sasa hayo majini yanatoka wapi?
Sasa tujue kutoka kwako mzee Kibuyu ni kwamba baada ya Mayele kuondoka ni mmeridhika Yanga kuondoka au la? Maana kuna maneno maneno huko, oh, Yanga hakuridhika kwamba Mayele kuondoka, sijui na nini, ndio maana mambo kama haya yanatokea.
Unajua nikwambie kitu kimoja, sisi washabiki na wanachama
Ndio. Ndio.
tuna kitu kwamba sisi tunataka mtu abaki pale tu, lakini mipangilio ya kumbakisha pale hatujui.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini kaondoka? Kwa nini kaondoka? Ukiwaambia jamani, changeni milioni 5 5 tu tumbakishe Mayele, hakuna atakayetoa. Hawana uwezo huo. Umeona? Kwa hiyo ninachokwambia nisikilize.
Ndio.
Sisi mashabiki tuna tabia moja ya kipumbavu sana. Mimi nasema ya kipumbavu kwa sababu mchezaji akicheza vizuri tunampenda, akiharibu hatumtaki.
Ndio. Akiharibu.
Umeona? Sasa hao wa mashabiki wanaosema kama wa Yanga, mimi nawaambia ndugu zangu watulie, kwa sababu Mayele kaja hapa, umeone, mwanzoni anaanza mpira watu wote waliona kwamba Mayele hamna kitu, lakini baada ya muda akawa sawa.
Hamna kitu na mwimbi mwimbi.
Basi watakuja wengine nao watatusaidia. Kwani wamepita wangapi pale?
Wamepita wengi.
Kulikuwa na mtu wa kujaza pale. Umeona?
Makambo.
Kaondoka. Na ilikuwa kwamba kila kitu kikifika kwake ujue kwamba hesabu goli.
Uhakika.
Sikaondoka, kaja Mayele. Naye kaondoka. Basi atakuja mtu mwingine ataondoka na hivyo hivyo. Kwa sababu ile ndio shughuli yao. Kwa sababu anatoka huko kuja kutafuta huku. Sasa akipata sehemu nyingine ya kutafuta huwezi kumwambia wewe anang'ang'ania hapa, nipe kiasi fulani. Una basi niache. No.
Ndio keria yake ile.
Wewe katika maisha yako hujawahi kuwa na mwenzako shuleni akakwambia nipe kiasi fulani. Umeona hiyo? Kama una
Sio shuleni tu, mpaka kwenye maisha sasa hivi ya ukubwani hivyo vitu vipo.
akakwambia kama hutaki basi. Sasa utafanyaje?
Off.
Aende, unamwachia.
Aende kwa wenye hela akatulie. Nani mwingine anaongea hivyo? Hamna uchawi.
Hamna uchawi. Kwa hiyo kwamba mzee wa Kibuyu unadhihirisha kwamba ndani ya klabu ya Yanga hakuna uchawi, ni maneno maneno tu ambayo yanaongeleka tu huko mtaani.
Hamna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi, uchawi hakuna, hakuna.